Wa Saka Afya Fitness Club. Leo nimetoka nje ya gym, niko mazingira tofauti kabisa na gym, lakini kuonyesha kwamba mazoezi unaweza kufanya popote pale ulipo. Leo nakuonyesha jinsi gani ya kuweza kufanya mazoezi ya tumbo ambalo ni vifaa vyake ni rahisi sana kupatikana. Hasa unaweza kutumia tairi. Tairi nafikiri ndio nzuri zaidi, lakini hapa sababu sina tairi na kuonyesha tu inavyofanya kazi. Hili gongo au hii fimbo ni rahisi sana kutengeneza. Kwa fundi yeyote anaweza kutengeneza ukimpa oda. Kwa hiyo haina gharama mno ya kushindwa kufanya kupata hii kitu. Lakini hapa natumia hii pull up, mashine ya pull up, lakini sio lazima uwe nayo. Na kama nilivyosema unaweza kutumia hata ukiwa nyumbani. Kwa mfano una kitanda chako, unaweza kuweka stuli, unaweza kufanya mazoezi haya hata ukiwa chumbani, haina shida. Hapa nakuonyesha namna ya kufanya mazoezi ili na wewe ufanye. Karibu. Unachukua fimbo au gongo unaweka kama hivi unavyoona nimeweka. Kwa hiyo unainama kutumia kurudi kwa nyuma hivi tunavyoenda, unainuka, unaenda tena, unainuka, unainuka kadri uwezo wako unavyokuruhusu. Kwa hiyo kadri unapokwenda karibu kila siku au mara kwa mara, utakuwa una improve, unaenda mara nyingi zaidi. Na ukishafikia unaenda mara nyingi zaidi, unaonyesha kwamba jinsi gani matokeo unayapata mazuri. Kwa hiyo fanya hivi uweze kupata matokeo ambayo ya kukata tumbo. Kwa hiyo hili ndio linaweza kufanya mtu yeyote, isipokuwa uangalie kama una shida ya mgongo au kiuno, usifanye zoezi hili. Kama uko fit, hauna tatizo lolote la mgongo au kiuno, unaweza ukafanya. Stop. Faida ya kufanya hili zoezi kama tulivyosema ni kwamba unakata tumbo na unaleta nguvu ya tumbo. Unapokata tumbo maana unakuwa na nguvu kila sehemu au unakuwa na pumzi. Kwa hiyo tumbo ndio kila kitu. Kwa hiyo unapokata tumbo maana yake unapata nguvu kila sehemu ya mwili, inamaanisha mikono, miguu, kila kitu. Kwa hiyo ndio maana hata wachezaji mpira sana sana wanahamasisha sana mazoezi ya tumbo, au mchezaji yeyote yule wa mchezo aina yeyote huwa na mazoezi ya tumbo ndio anadili nayo mno, na mengine pia. Japokuwa yote ni mazoezi, lakini ya tumbo ina umuhimu wake pia. Faida ya kukata tumbo kama nilivyoeleza hapo mwanzo kwamba unakuwa na nguvu karibu mwili mzima. Maana yake katika kila shughuli zozote zinategemea nguvu, iwe shughuli za shamba, iwe shughuli za yani kila kitu ambacho kinahusiana na shughuli zozote zile zinategemea sana nguvu. Kwa hiyo ninapomaanisha kwamba nimeongea kwa kifupi tu kwamba unapofanya mazoezi ya tumbo na ukakaza tumbo, unamaanisha unakuwa na nguvu idara zote za mwili. Hivyo. Kwa kufuatilia mambo yote yanayohusu mazoezi na kukaribisha Saka Afya Fitness Club ambayo unaweza kanifuata kwenye Instagram, unaweza kanifuata Facebook, unaweza kanifuata na YouTube channel yangu ambayo inaitwa Saka Afya Fitness Club. Lakini pia unaweza kanipata kwa namba za simu kwa ushauri na kwa kunipata zaidi unaweza namba ambazo ziko hapo chini zinapita. Au kwa maelezo zaidi unaweza kuchukua namba hii 0622 500 900.
Ehe, aya, anza.
Nianze.